Msaada huo uliotolewa na mbunge wa viti maalumu kutoka Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mjini kupitia UWT Asha Abdallah Juma umewasilishwa kwa wahanga hao ambao imeonekana wazi kwamba utawasaidia katika mahitaji yao mbalimbali wakiwa kituoni hapo. Akizungumza mara baada ya kutoa msaada huo, akimwakilisha mbunge wa viti maalumu kutoka UWT, katibu wa mkoa UWT Stahamili Omar, anasema Umoja wa Wanawake Tanzania hufanya kazi nyingi za kijamii hasa katika kutatua changamoto mbalimbali, hali ambayo ndiyo iliyomsukuma mbunge wao Asha Abdallah Juma kuguswa na hali hiyo.
Kwa kweli tumekuja kuwafariji wenzetu waliopata maafa ya moto. Kama unavyojua, UWT inashughulika na mambo ya jamii. Kwa hiyo pale popote penye tatizo tunaposikia lazima tujitoe kwa hali na mali kuja kuwafariji wenzetu.
Ghanima Sheha Mbware ni mwenyekiti wa UWT katika mkoa wa Mjini, anasema umoja wao umekuwa na mwendelezo wa kusaidia jamii pale majanga yanapotokezea, hivyo kufika hapo ni kukamilisha azma ya mbunge wao Asha Abdallah Juma ambayo ni sehemu ya kutumikia jamii bila kujali itikadi zao za kisiasa.
Wakuja kuwafariji wenzetu ambao wamepatwa na maafa ya kuunguliwa na moto. Haya ni maafa kila mtu yatamfika. Kwa vile sisi wakina mama tunaungana, yakitokea maafa basi tunakuja kuwafariji popote.
Baadhi ya wananchi waliopatiwa msaada huo, kama ilivyo ada, hawakusita kushukuru jumuiya hiyo kutokana na uzalendo, utu na busara walioitumia kwa kuguswa na hali hiyo iliyowakuta wananchi wenzao.
Tunawaomba waendelee kutusaidia kwa sababu hii hali sio ya leo tuna na kesho, ili leo kesho na kesho kutwa. Na sisi tuna watoto, tuna vijana, tuna wazee.
Wito wangu, naomba serikali iendelee kutuangalia na kujua hatima yetu mwisho wake itakuwaje, waendelee kutusaidia zaidi.
Katika msaada huo uliotolewa hapo ni pamoja na vyakula ikiwemo mchele, mafuta ya kupikia, unga, sukari, sabuni ambavyo vitasaidia angalau siku chache zijazo wanufaike. Abdullah Pandu, Star TV,